Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi naambia wakapambane tu jasho na damu. Lakini mimi binafsi ukiniuliza kiukweli kutoka ndani ya moyo wangu, matumaini ya Dar es Salaam Young Africans kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika ni madogo sana. Ni asilimia ndogo sana. Haya, wakati sisi tunafanya vizuri katika klabu bingwa barani Afrika, sisi tunaitwa mwaka robo, nyinyi mliwakanya. Mkasema tusimameni kwenye uzalendo, mlisema haina alama Tanzania visiwani.
Wenyewe wana alama.
Mimi kwenye mashindano yale niko Zanzibar.
Bana, mimi nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina langu naitwa Rashid Kasim. Moja kati ya vitu ambavyo leo nimepanga nikukumbushe na ni jambo ambalo nafikiri vijana wengi au watu wengi ama Watanzania wengi hatulifahamu. Mimi nataka nikukumbushe ujaribu kufuatilia kuhusu kitu kinaitwa uchumi wa buluu. Umewahi kujifunza? Na kama hujajifunza basi jaribu kumuuliza mtu yoyote uchumi wa buluu ni nini? Alafu baadaye utanishukuru kwa maana ya kwamba lazima tupate elimu kama Watanzania. Uchumi wa buluu ni nini? Tukiachana hayo, michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia hata kombe la shirikisho kwa maana CAF Confederation Cup, mashindano yameendelea kwa match day 4 ambazo zilitamatika. Itakumbukwa Yanga walikuwa na mchezo wao kwenye dimba la Benjamin Mkapa, lakini Simba walikuwepo Tunisia ambako walicheza na CS Sfaxien na wakafanikiwa kupata ushindi. Ushindi ukiangalia rekodi ni ushindi wa kwanza wa Simba kwa muda mrefu sana dhidi ya timu za kaskazini. Nawazungumzia timu ambazo zenye watu wa jamii ya Kiarabu ama Waarabu. Toka rekodi zinaonyesha toka walipomfunga Zamalek kwa mikwaju ya penalty miaka ya 2003, manake kuna takriban miaka karibu 21 imepita, Simba hakuwahi kumfunga Mwarabu. Lakini amefanya hivyo nje ndani. Sasa akiwafunga Benjamin Mkapa, akaenda akawafunga tena nyumbani kwao Tunisia. Na sasa uchambuzi mkubwa umehamia kwenye makundi namna yalivyo. Tunazungumzia kundi la Yanga lilivyokaa, kundi la Simba lilivyokaa. Kwa nini makundi yanachambuliwa ya Simba na Yanga? Ni kwa sababu hawa ndio wawakilishi pekee wa michuano ya kimataifa kwa Tanzania. Huwezi kuwazungumzia wengine, hakuna timu nyingine, ni Simba na Yanga. Kwa makundi yao lazima yajadiliwe. Kundi la Yanga anayeongoza ni Al Hilal Omdurman ambaye yeye ana alama zake 10, lakini anafuatiwa na MC Alger mwenye alama 5, anafuata Young Africans mwenye alama 4, lakini TP ama Tout Puissant Ngarambe Mazembe wao wana alama zao 2. Lakini kundi la Simba linaongozwa na Constantine mwenye alama zake 9, anafuatiwa mnyama Simba mwenye alama zake 9 pia, lakini wapo FC Bravos, lakini wanauburuza mkia ni CS Sfaxien. Sasa kupitia TV hii ya Kajenjere TV nilikuwa bado sijapata nafasi ya kuzungumza na shabiki na mwanachama nguli wa klabu ya Yanga na nazungumzia, nilikuwa bado sijapata nafasi ya kuzungumza na shabiki nguli pamoja na mwanachama wa klabu ya Simba Sports, namzungumzia Mikoi Ali Kisugu. Kitu ambacho mimi nataka nizungumze naye leo ni kwa utofauti, nazungumza naye kama mwanamichezo na hivi vilabu viwili Simba na Yanga. Nani ambaye ana nafasi tuiangalie makundi yalivyokaa hata kwa uchache tu. Nani ambaye ana nafasi, nini kifanyike? Alafu nimesikia sana kumekuwa na hizi hesabu za tuki waki. Sasa mimi nataka nimsikize Kisugu. Karibu ufuatilie mazungumzo yetu. Nimemfuata mpaka ofisini kwake ambako nakukaribisha sasa ufuatilie mazungumzo yetu na kwenda kuzungumza naye. Kisugu, salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, bwana, Watanzania wanataka kusikia kupitia televisheni hii bora sana ya Kajenjere TV. Toka match day 4 zilivyotamatika au mechi za mkondo wa 4 hatukupata nafasi ya kuzungumza na wewe kutokana na kupishana kwa harakati, mambo yanaingilia hapa, mambo yanaingilia hapa, lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu mwema tumepata nafasi. Watanzania na mashabiki wa soka wanataka wakusikie namna ambavyo timu zetu hizi zinatakiwa kufuzu kwenda robo finali na makundi yao yalivyokaa. Tuanze kutazama sasa. Kwanza tuanze na walioanza mchezo wa kwanza. Tunazungumzia Yanga walicheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Uchambuzi umekuwa ni mwingi, zile hesabu sijui za tuki waki nini na hivyo. Sasa mimi nataka nikusikilize wewe na watu wanakutazama, mashabiki wa soka, wewe unaonaje na nafasi yao ikoje kwa uwazi kabisa kabla ya kuja kumwangazia mnyama?
Ya, nafasi bado ngumu, nafasi bado ngumu kwa watani zangu, kwa maana Dar es Salaam Young Africans. Ukiangalia katika msimamo wa kundi, bali wao wanabaki kuwa ni watatu. Maana yake kwamba Al Ahly Omdurman anaongoza akifuatiwa na MS Alger kwa point 5, lakini akifuatiwa Dar es Salaam Young Africans. Lakini uzuri wa hili kundi na ugumu wa hili kundi, hawa watu ambao wanaongoza bado wao wenyewe kwa wenyewe wanaenda kufanyaje? Wanaenda kukutana. Maana yake kwamba wanapokwenda kukutana, mmoja akipata matokeo anasogea hatua moja, mmoja anampisha mwenzake. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba tayari fulani ameshafuzwa bana, bado unasema kundi ni ngumu na kila mmoja aende akapambane ili kuhakikisha kwamba anapata matokeo mazuri na kuweza kusonga mbele katika Champions League. Kwa hiyo kwangu binafsi lazima niseme kwamba mtani bado ana kazi ngumu ya kufunga, ya kushinda.
Ana kazi ngumu ya kupambana ili kuona namna ambavyo anapata nafasi ya kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini hii mimi kama mwana Simba, mimi kama mtu wa mpira imenifurahisha sana kwa sababu watani zangu Dar es Salaam Young Africans
Imekufurahisha?
Yeah, imenifurahisha kwa sababu mimi naamini kuna fundisho kubwa wamelipata watani. Kwa sababu wakati sisi tunakwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, wao walichukulia ni jambo jepesi.
Unaozungumzia msimu gani huu?
Nazungumzia misimu minne iliyopita. Wakati sisi tunakwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, wao wakaamini kwamba ni jambo la jepesi kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Baada ya sisi kucheza miaka minne mfululizo, kwa maana ya mitano, wakatupanga jina wakatuita mwaka robo. Wakati wanatupanga lile jina hawakuwa katika mbinu ya kutusifia, walikuwa katika harakati za kutubeza
Kwamba mnaishia robo finali.
kwamba tunaishia robo finali. Leo hii mtani ana mechi 4. Ndani ya mechi 4 ana pointi 4. Maana yake ukienda kufanya tathmini nzuri, kila mechi anapata pointi 1. Hali ya kuwa ukienda Champion League matokeo yake yanakuwa sio mazuri, kila mechi kupata pointi 1. Kwa hiyo lazima niwaambie watani, ili wafuzu, maana yake lazima watoe jasho na damu. Na sasa hivi matumaini yao yamebaki kwenye mechi moja tu, ambayo mechi hii itakwenda kuamua aidha waende au wabaki. Mechi ambayo wanakwenda kucheza nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanakwenda kucheza Mauritania dhidi ya Al Ahly Omdurman. Sasa je, Al Ahly Omdurman unakwenda kukutana naye kwa namna gani? Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi naambia wakapambane tu jasho na damu. Lakini mimi binafsi ukiniuliza kiukweli kutoka ndani ya moyo wangu, matumaini ya Dar es Salaam Young Africans kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika ni madogo sana. Ni asilimia ndogo sana.
Asilimia ndogo.
Yes, asilimia ndogo sana.
Sasa kama utapewa nafasi ya kuamua kwamba Al Hilal Omdurman kwenye kundi lake anaonekana na nafasi kubwa sana, ni ngumu kusema utamshusha pale ama kusema hatofuzu. Kwa hiyo kundi zaidi linaangaliwa na hiyo nafasi mtu wa pili, kwa maana kwamba ukitoa Al Hilal Omdurman wa pili kati ya MC Alger na Young Africans. Sasa hapa inabidi wewe uchukue kete uisukume moja.
Tayari kundi limejigawa, lina sababu ya kutafuta kete wala kusukuma. Isipokuwa waandishi wa habari wengine hamtaki kusimama kwenye ukweli.
Upi Kisugu?
Yaani hapa kete unazisukuma za nini? Anayeongoza na pointi ngapi?
10,
Anayefuatia na pointi ngapi?
5,
Katika kundi wanahitajika kwenda watu wangapi?
wawili.
Wewe chagua katika huo msimamo hapo. Alafu unaniambia mimi nisukume kete zipi? Hapo kuna kusukuma kete, jambo liko wazi brother. Kule uendi kwa kuchaguliwa, unakwenda kwa pointi. Ukisimama kwa sababu unahitaji mimi nisukume kete, mimi nakujibu sitaki kusukuma kete, ila nakushauri tubaki kwenye msimamo.
Kwamba Al Hilal
Ala 10 ukitoka Al Ahly 8 inafuatia.
MC Alger.
Kuna sababu ya kusukuma kete kwenye msimamo huo?
Sawa bana, Kisugu, lakini jambo lingine ambalo we umezungumzia namna ambavyo mlishiriki robo finali misimu minne mfululizo ligi ya mabingwa na ya tano ikawa ni kombe la shirikisho. Unasema mashabiki wa Yanga matani zenu wakaanza kuwatania kwamba mwaka robo, kwa maana kwamba mnaishia tu robo. Unadhani ni ngumu kiasi gani kufuzu kwenda hatua ya robo finali kutoka makundi?
Ya, lazima nikiri, unapokwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika yana ugumu wake. Na ndio maana ukiangalia mashindano haya ya klabu bingwa ni makubwa tofauti na mashindano ya shirikisho barani Afrika. Hili jambo liko wazi. Hakuna mwanadamu wote mwenye akili timamu kama mimi anaweza kwenda kubisha. Hata ukiangalia zawadi zao ni vitu viwili tofauti. Anayechukua klabu bingwa na anayechukua shirikisho. Sio? Lakini mimi ninachoamini utofauti mwaka huu umekuja kwenye zawadi na tofauti umekuja kwenye jina, kwamba hii klabu bingwa, hii ni shirikisho. Lakini ushindani shirikisho umekuwa mkubwa tofauti na klabu bingwa. Na ndio maana leo hii Simba toka tushiriki, wakati tunashiriki klabu bingwa, tukifikia hatua ya kukusanya pointi 9 tu kwenye klabu bingwa tulikuwa tumefaulu kwenda robo finali ya klabu bingwa. Sio nimeeleweka Iruka au nirudie?
Mimi binafsi nimekuelewa. Labda nije sasa kwenye hiki ambacho kimekuwa kinazungumzwa uzalendo, na tayari wana sports wamekuwa tukizungumzia kwamba
Mimi ngoja ngoja usimalize maneno. Mimi sio mzalendo kwenye vilabu, nisiwe mnafiki. Na ninaongea kupitia online bora Kajenjere TV. Watu wengi wananisikia. Hakuna duniani uzalendo kwenye vilabu.
Na ili wakitaka uzalendo kwenye vilabu upatikane, basi watengeneze taratibu na kanuni, vilabu vinavyocheza mwimbo wa taifa uimbwe. Na je, swali unajiuliza, unawezaje kwenda kuimba mwimbo wa taifa kwenye klabu aliyokuwa kuna mchezaji ambaye sio taifa lake?
Bwana, unaweza kuparudia?
Nimesema kama tunaamua kuweka uzalendo kwenye vilabu, tutengeneze kanuni, mwimbo wa taifa utumike pindi endapo vilabu inavyocheza. Na je, unaendaje kupiga mwimbo wa taifa ndani ya hizi timu kwenye vilabu kuna wachezaji kutoka nje? Maana yake nini? Kwangu mimi uzalendo kwenye vilabu haupo. Mimi sina uzalendo kwenye vilabu, sio mnafiki. Mimi mzalendo, hakuna asiyejua kwenye nchi national team. Mimi navaa jezi ya timu ya taifa na kwenda tena timu ya taifa na isupport. Nimesafiri mpaka nje ya nchi kwenda kuisupport kwa sababu najua huku ndo kwenye uzalendo wa kweli. Huwezi ukanishawishi timu ina mchezaji kutoka nje alafu nikasimama kwenye uzalendo. Na ndio maana ili ukitaka kujua sahihi, nenda kaangalia wachezaji wa nje wanavaa bendera gani. Mtafute mchezaji wa nje anacheza kwenye klabu yake alafu anavaa bendera ya nchi yetu, yupo?
Sawa, kwa
No, ngoja, unajua ngoja tusikatishe. Tuyapeleke ya masomo kwa watazamaji wenu waelewe, wasome. Tusilazimishane kutengeneza uzalendo kwenye vilabu. Swali dogo. Leo katika klabu ikiwa mchezaji wa Ghana anayechezea Simba au Yanga akiwa anacheza uwanjani anavaa bendera ya nchi gani?
Sawa, hilo swali tunamwachia mtazamaji afanye calculation hapo.
Mmeshika tu uzalendo kwa sababu tuwasaidie Yanga wanakwenda kucheza na Al Ahly. Hii tunapishana njiani shehe.
Mnapishana njiani kivipi?
Leo waandishi mmekuwa watu wema, waandishi mmekuwa nyinyi sasa hivi wachungaji, waandishi mmekuwa mapadri, mnahubiri uzalendo, uzalendo. Acheni unafiki. Haya, wakati sisi tunafanya vizuri katika klabu bingwa barani Afrika, sisi tunaitwa mwaka robo, nyinyi mliwakanya mkasema tusimameni kwenye uzalendo, mlisema. Leo mmekuwa wachungaji wazuri kuhubiri uzalendo, eh? Mlikoroga mlinywe.
Kuna ile wanasema kwa faida ya soka letu tupate wawakilishi wanne.
Hakuna. Hakuna. Kwani wakati sisi tunaitwa mwaka robo, wakilishi walikuwa wangapi?
Kwamba tupate wawakilishi wanne.
Sisi tunaitwa mwaka robo kupitia vyombo vyenu vya Kajenjere TV. Sisi Simba tunaitwa mwaka robo na watani wetu Yanga. Nyinyi nchi ilikuwa inapeleka timu ngapi?
Kuna michuano ya kimataifa.
Timu ngapi? Sio nne. Mlikuwa mnatumia vyombo vyenu kuwakanya, jamani nchi inapeleka timu nne tuwaunge mkono, mlikuwa mnasema. Eti leo mmekuwa wachungaji, waandishi, mnakaa kabisa na wachambuzi. Tuwe wazalendo. Ala, watoto wa kiume nyinyi, uzalendo haupo kwenye vilabu. Kila mmoja apambane kivyake.
Bwana Kisugu, kule Zanzibar kwenye mashindano ya kombe la Mapinduzi Cup, sherehe za Mapinduzi tukufu ya Zanzibar, sisi kama Tanzania bara ukiuangalia msimamo pale hatuna alama hata moja. Kama ulichungulia hata kwa uchache sana, unadhani shida ni ipi? Na wameitwa wachezaji ambao wamepata muda wa kucheza kwa muda mrefu waonyeshe huko. Hatuna alama.
Tanzania bara haina alama, Tanzania visiwani.
Wenyewe wana alama.
Mimi kwenye mashindano yale niko Zanzibar. Kwa hiyo katafuta Tanzania bara wajibu hilo swali. Kila jambo linakwenda sawa sawa. Lakini pia niwakumbushe tarehe 27 mwaka huu ni siku ya mama wa taifa. Mbona maiki muondoa shehe?
Mama wa taifa sasa unamtaja, mimi ndoaje Mike Kisugu?
Mama amezaliwa mwezi huu tarehe 27 na imepewa sifa kubwa, mama wa nini?
Mkubwa.
Wa taifa. Otherwise yote kwa yote niwashukuru sana Kajenjere TV.
Mama Samia Suluhu Hassan amezaliwa mwezi huu kama jinsi ambavyo umemsikiliza Mikoi Ali Kisugu, shabiki nguli na mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club. Yeye amezungumzia hapo kwamba mama yetu ama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amezaliwa mwezi huu. Na umefuatilia mazungumzo yetu kwa muda wote ambao nimekuwa nikizungumza hapa na Mikoi Kisugu. Mimi naitwa Rashid Kasim, mtu ambaye amekufanya ututazame kwa muda wote na umetutazama uzuri ni Edson Lweikiza ambaye amesimama nyuma ya kamera, mafundi mitambo wetu wa Kajenjere TV. Lakini nikukumbushe ambaye huja subscribe bado channel hii, fanya hivyo sasa ili uwe wa kwanza kupata updates muhimu ikiwemo hata exclusive interviews kama hii ambayo nimefanya na Mikoi Kisugu. Mimi ni Rashid Kasim ambapo nilikwambia hapo mwanzo, na nikutakie utazamaji mwema, na tuna vipindi vingi ambavyo unaweza ukatazama kwenye televisheni yetu kuanzia sasa na hata wakati mwingine.